Mtume alioa wake wengi kwa lengo gani? Toa ushahidi kwamba hakuoa kwa ajili ya anasa na starehe yake.
Moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuoa katika ujana wake isipokuwa mwanamke mmoja, naye alikuwa mjane na mkubwa miaka 15 zaidi kuliko yeye. Mbili. Alioa wake zake wote ima walikuwa wajane au walipata talaka kutoka kwa waume zao ili waweze kujistiri na kujifunza mambo ya dini na waige tabia yake ili waweze kufundisha wake za watu. Tatu. Hakuchagua warembo wala vigoli alipopata heshima, nguvu na ufalme, hata alipopata ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa anaweza kuwataliki wote na kuoa anaowataka, lakini hakumtaliki hata mke mmoja wala hakutumia fursa hiyo. Nne. Alimuoa Bi Aisha aliyekuwa bikra, yaani asiyeolewa kabla, si kwa sababu ya matamanio yake, bali kwa sababu ya uaminifu wake na uwezo wake wa kumbukumbu. Ndiyo mwanamke pekee ambaye amehifadhi mafundisho na amehifadhi hadithi na mafundisho mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutufikishia sisi Waislamu, na amefundisha masahaba wengi nyuma ya pazia mpaka makhalifa baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mjifunze nusu ya dini kwa Aisha.